Tumeumia vibaya mno. Mimi mwenyewe jana nilikuwa katika hali mbaya vibaya vibaya. Kulia
Ulilia semaji?
Picha yako imetrendi mno.
sikulia,
Ulikuwa unafanya nini pale? Mbona kama ulikuwa unafuta futa macho?
nimesikitika.
Ile ulivyokuwa unafuta macho hivyo picha yako imetrendi.
Umesikitika machozi yale.
Lile ni jasho.
Chozi semaji.
Ah, ulikuwa unafuta jasho. Sio kilio.
Mechi ilikuwa ngumu ile.
Jasho unafuta nini semaji?
Kila mtu ana staili yake ya kufuta jasho. Unaelewa bana? Lakini hata nikiamua kulia nina shida gani?
Semaji
Naililia Simba yangu. Niache nilie, nailia Simba yangu. Unajua ngoma yetu moja hiyo.
kwa Mungu kuna muda wa kulia.
Sina muda wa kulia. Kwa hiyo yote kwa yote, ndugu zanguni mashabiki wa Simba, tunafahamu tumeumia na haya ni maumivu yetu sote. Asitokee mtu akajimilikisha maumivu. Nimeumia mimi peke yangu. Wote tumeumizwa na matokeo haya. Yote tumekerwa na matokeo haya. Lakini tunafanyaje baada ya kuumizwa? Tunanyanyuka, tunasonga mbele. Mbaya zaidi, kuna mechi baada ya mechi. Yaani tumemalizana na Prison tarehe 6, tarehe 9 tuna mechi na Coastal Union. Ukitumia muda mwingi kutafuta mchawi, maana yake unapoteza muda wa kufanya maandalizi. Na mechi ya Tanga ni ngumu vibaya mno. Coast sio wa kawaida.
Na kuna wachezaji huku semaji, kama vile unapokuwa unawataja wachezaji huku nako balazi.
Wana hatari vibaya vibaya. Lazima tushikamane kama wana Simba, lazima tusimame imara. Tukifanya maskhara wana Simba tunapoteza mechi mbili mtawalia. Sasa hapo ndo tutashikana mashati zaidi. Sasa ni vema tukaziba ufa, tusubiri kujenga ukuta.
Kujenga ukuta.
Na kuziba ufa ni kuamka hivi sasa na kupambana kuhakikisha kwamba Coast anakufa mkokwani.
Sasa
Semaji, moja ya anasa zilizoko Tanga wanalisifia sana ile jiji la mapenzi. Huenda kwa siku hizi ambazo mko Tanga wakasahau kuhusiana na mapenzi, wakawa wanaizungumzia Simba mpaka mnaondoka.
Hilo swali gumu sana.
mapenzi
Gumu sana. Hilo gumu.
Waache kuzungumzia mahaba, wazungumzie Simba.
semaji, lakini si kwao mahaba.
Sasa wewe ndio mwenye kazi hiyo.
Kitu gani?
Yaani kwamba
Wasaulishe kuhusu mapenzi,
Maanisha yaani kwamba watu waache kabisa kwamba wao tuko Tanga, sijui mapenzi
mahaba sio nini.
watu wajue Tanga, wajue Simba imekuja.
alipozaliwa, tuko Tanga, Simba ipo. Yaani hivyo ndo alivyomaanisha.
Na wewe ndo mkali hawezi kazi.
Bana basi hilo swali nijibu.
Yaani ni hivi kwamba Tanga si inasifika kwa mahaba. Sasa ambia Simba imeshaingia hapa, semaji anaweza kuzima kwamba hilo jiji la mahaba iwe Simba iko hapa izungumziwe Simba.
Swala la mapenzi.
Alipozaliwa
Mapenzi wazaliwa Tanga.
Mratibu wa timu amekataa hilo swali.
Amekata semaji, umejivunja tu hapa, lakini angekuwa hayupo ungejimwaga, tunaamini ungeshuka.
Si.
semaji sawa. Wanakwambia unawasifia sana wachezaji, mwisho wa siku inakuja kuonekana tofauti na vile ambavyo wewe unatoa sifa hizo. Kwa hiyo huenda ataenda kukulilia kwenye mizimu wa kuyeyushe.
Ndio maana anasema tena tusihamanike. Ni hawa hawa wachezaji ndio waliotupa ushindi wa bao 6 dhidi ya Jwaneng. Na ndio hawa hawa wachezaji siku mbaya kazini tumepoteza mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Kwa lazima tukubali kuna siku mambo hayaendi sawa sawa. Sasa siku mambo yasipoenda sawa sawa, ni lazima tusimame tena imara sisi kama Simba tuisimamie timu yetu.
Uogope kuyeyusha.
Hakuna wewe.
Malizia basi semaji, malizia sisi, malizia.
Tukapumzike. Tumetoka mbali mnajua.
Semaji, piga basi ya mwisho
Watu wanaenjoy ile semaji.
kicheko. Malizia basi semaji, turidhike tu na sisi tukalale, pia sisi tumechoka.
Ile wanaenjoy.
Semaji ipige
Si unayo? Nenda kai play.
hapa semaji live hapa bana, kidogo tu
Tusikilize tena. Ridhisha mashabiki zako.
Shabiki yangu hapa nani?
mimi
Si unaona?
Mimi pia
Wote tunakukubali.
sema.
mashabiki zako.